Na hii vita wengine walikuwa wanasema tutafanya wiki 2 tuchoke. Hii vita ni ya miaka 5. Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye. Lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio?
Deputy President Rigathi Gachagua is roaring back like a king in the Mount Kenya region.
Na sisi tunataka kusema Waislamu katika hii kaunti ya Nyeri, hata kama si wengi kama Wakristo, Waislamu na Wakristo wameishi hapa kwa amani miaka yote. Na sisi tunataka kusema tuendelee kuishi kwa amani, kwa sababu sisi zote tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na pia tutaendelea kuangalia Waislamu na wengine. Nimeambiwa hiyo chakula wakubwa wenu wamegawa vizuri, such that kila mtu apate chakula cha kutosha, na hasa sikukuu ya Eid mkuwe na chakula mzuri na chakula ya kutosha. We wish you well. We pray God to give you a good Eid. Tunatakia nyinyi mema, tuko pamoja, na vile tumekubaliana, viongozi watakuja, niketi na hawa waniambie maneno yenu yote, yale tutaweza tutafanya, yale tutasuluhisha tutasuluhisha, na next year Mungu akipenda tutakuja sherehe hiyo ya iftar tukuwe pamoja.
Kulingana na direction ambao president wetu na wewe mulitupea ya kusaidia Waislamu wakati huu wa Ramadhan, ya kusimama na dini ya Islamu kwa sababu serikali yetu inaheshimu dini zote, na pia kwa sababu ya solidarity ya Ramadhan, tusaidie jamii Waislamu wote wapate chakula. Sisi department yangu tumeweza kusaidia 21 counties katika Kenya, na Nyeri ni moja wao ya hizo counties, na leo tuko hapa tumewaletea chakula. Na chakula ile tumelete hapa, Your Excellency, ni gunia 420 ya rice, 700 bags ya maharagwe, tuko na cartons za vegetable oils hapa 10, tuko na cartons ya samaki, tuko na ya pasta na ya corned beef kutoka Kenya Meat Commission. Na kwa sababu mimi nataka kila sehemu ipate, Waislamu mnasikia? Nilikuwa nataka sehemu mingi katika Kenya ipate, nilikuwa nimelete nusu ya hii ya leo jana, lakini Deputy President akanipigia simu akasema hapana, ongeza zaidi. Na sasa nikafanya double, mkapata hii kiasi mingi ambayo nimesoma. Anawapenda ama wapendi? Anawapenda ama wapendi? Na tutaendelea kusaidia nyinyi watu ya hapa, kwa sababu mbunge wa area hii pia amewahi kukuja kwangu. Anasema hata kama chakula yenu ni ya kusaidia sehemu kame mbalimbali, niko na watu wanakaa Majengo, si ndio mbunge ulikuja? Ikiwemo Waislamu na wengine wale walitolewa kwa camps za Mau Mau wakawekwa hapa. Na akasema tafadhali, mara kwa mara ukipeana sehemu zingine hata hawa uangalie. Na kwa sababu ya hiyo nitaweka nyinyi kwa hiyo mpango. Wengine wakipata mahali ingine hata nyinyi mnapata kidogo.
Vile kiongozi wa Islamu amesema ni kweli, tuko na vita dhidi ya pombe ile mbaya, lakini yeye anasema pombe yote ni mbaya, lakini sisi kama serikali hatupigani na yote, tunapigana na ile mbaya, ile sumu, hiyo ndio tunapigana naye, si ndio? Sasa na madawa ya kulevya. Na hapa katika Nyeri County nataka nimshukuru County Commissioner, Police Commander, watu ya DCI and watu ya AP, they have done a good job, na waendelee, waendelee. Iko mtu mmoja alikuwa hapa hapa Rurengo hii, alikuwa na nyumba kubwa, mtu tajiri, alikuwa ndio anatengeneza hii pombe mbaya, alishikwa juzi. Na kwa sababu yeye ako na kitu ya kuhongana, ningetaka kuambia polisi, mkichukua hongo hiyo mtu ni mimi na nyinyi. Tunajua amekuwa akihonga polisi hapa miaka mingi, lakini tumepata yeye sasa. Na mimi nataka niseme hakuna hongo itachukuliwa, hakuna mtu takubaliwa kutengeneza sumu akijifanya ni pombe ya kuua watoto wetu. Na hapo tumekanyagia hapo. Na hii vita wengine walikuwa wanasema tutafanya wiki 2 tuchoke. Hii vita ni ya miaka 5.
Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye, lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio? Hii vita itaendelea mpaka tutoe pombe haramu na madawa za kulevya kati ya watoto wetu. Hapa Ruringu kumekuwa na pombe mingi sana, lakini ninashukuru, ninatambua bidii ya OCS wa area hii ya Ruringu. Amefanya kazi nzuri. Unajua mimi nafuatilia sana. Mimi nafuatilia sana. Pahali iko weakness mimi najua kwa sababu mimi ni mtoto ya nyumbani. Na hii watu karibu yote iko na simu yangu. So mimi niko na network. So officers wetu mjue mkifanya kazi mimi napata ripoti kila siku kwa hao wananchi. Na mimi bado badilisha namba na sitabadilisha. Mkiona pahali kazi haiendi mzuri mnanitafuta, mnanitumia message. Mimi nafuatilia.
Today, donating foodstuffs to the Muslim fraternity at his home county, Nyeri.
Mahoteli yetu hapa ilifungwa karibu yote. Si muko hapa na course ya hospitality? Muko nayo? Tuko na graduates ya hospitality. Tumeshikana na wafanyabiashara wachache kutoka hapa Nyeri na tumefanya mpango. Hii hoteli yetu ilikuwa imefungwa ya Outspan na ile ya Treetop tumenunua, inarekebishwa. Hivi karibuni zitafunguliwa, mpate pahali ya kwenda, ndio watu ya Nyeri wapate biashara na wageni wetu wapate pahali ya kulala. Ama tumefanya makosa? Renovations are going on day and night so that our graduates from hospitality can have somewhere to work and visitors coming in Nyeri do not go to sleep in another county. It's a challenge nilipatiwa na wafanyabiashara, wakaniambia tunapata aibu kama watu ya Nyeri ya kwamba mahoteli yetu Green Hills ilifungwa, Outspan ilifungwa, Treetops ilifungwa. Tulipata aibu kama viongozi na kama wafanyabiashara. Na kwa hivyo hayo mahoteli yetu mawili hivi karibuni tutafungua na tutatoa graduates kutoka hapa Nyeri National Polytechnic kwenda kufanya kazi pale. Tuendelee ama tuache? Tukaze hii watu tusiwakaze? Na hatuna ubaya. Wale ambao wanafanya biashara halali waendelee. Wale wanauza sumu haiwezekani. And I'm sorry, I want to say nikiwa hapa nyumbani, I've seen a few of my friends from this county wakinitumia message ati tuwafungulie wauze hiyo kitu mbaya. I'm sorry, I'm unable to honor that friendship. Please allow me for once not to honor that friendship. You cannot sell poison to our children and claim to be my friend. No, hapana. Siwezi kubali. I cannot. County Commander, County Commissioner, I will never call you and you know. Nikuambia ati fungulia fulani, saidia fulani. Mimi hapana, iko hapo. Mung'ang'ane na hii watu wauze ile kitu mzuri. Wakiona haiwezekani wauze maziwa. Hata uji iko. Hata dubia iko. Mtu akunywe ile kitu ambaye hawezi dhuru maisha yake. Please sit down. Kanyangia hapo. Nitakupanga hapo mbele ukiendelea vile unaendelea. I also want to take this opportunity. President William Ruto is the vision carrier of the TVET program. He knows it like the back of his hand. And I want to confirm that President William Ruto, the vision carrier of the TVET program, is extremely happy. And I'm also happy with the work our Principal Secretary, Dr. Esther Muoria, is doing in the State Department. PS, kanyangia hapo. Usiwachilie. Ukipata kozi ya electricity, pia ongeza ingine Kijerumani kidogo. Unakuwa na mbili. Ukiitwa pale interview, unakoroga Kijerumani, unapatiwa passport, unasonga. Muende pale mfanye kazi, mtume dollars hapa nyumbani. Mimi niongeleshe nyinyi wale mmefuzu na wale wanafunzi mumebaki na wazazi pia. Tuko na vita hapa ya kupigana na dawa za kulevya na pombe haramu. Hii kaunti ya Nyeri Na kaunti zetu hapa katika Mlima Kenya 11, karibu tuishe, karibu tuzame. Vijana wetu wote walikuwa wamepotelea kwa pombe, walikuwa wanakunywa hawajijui, wanalala kwa mtaro. Wengine hata wameoa wasichana warembo, wasichana wanalala juu ya kitanda, vijana wetu wanalala chini ya kitanda. Hiyo maneno tumenyorosha sasa, tumekuwa wakali, na nimeanzia hapa nyumbani na nimekalia hawa county commissioner na timu yake, ninawakalia vibaya. Tumesema ya kwamba mambo ya kunywa pombe mchana haiwezekani. Watu wafanye kazi mchana, wale wanataka kunywa pombe wakunywe usiku na wakunywe masaa machache, kutoka saa 11, saa 5 waende wakalale, ndio waamuke asubuhi waende kazi. Tumesema ile pombe mbaya hakuna kuletwa hapa Nyeri na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Wale wanataka kuuza pombe wauze ile pombe nzuri, watu wakunywe masaa 4, masaa 5 waende wakalale. Ama tumefanya makosa? Na mimi nimeambiwa sasa mambo imeanza kuwa nzuri. Wamama wanasema wazee wanafika nyumbani wakiwa na nyama. Zamani walikuwa wanakuja wanauliza nyama na hawajanunua. Anakuja amekunywa pombe, "Oh, hii chakula haina nyama," na hakuna nyama amenunua. Vijana wameanza kuwa wasafi. So mimi nataka tupambane namna hiyo. Na sasa vijana na wasichana mfanye kazi yenu. Pombe imeisha. Mambo ilikuwa mbaya, si ndio wamama? Karibu tuishe. Kama jamii tulikuwa hatarini. Senator Wahome Mukami, nataka niseme pongezi kwa kuweka amani katika kaunti yetu ya Nyeri. You have dignified me and the president for keeping peace and being united in this county. Mimi natolea nyinyi kofia. Mumeweka amani. I want to salute the Speaker of the County Assembly and the members of the County Assembly for allowing the governor to work and supporting him. I also want to thank you, Majority Leader, and your team for legislating and enacting the alcoholic drinks bill that will enable us fight illicit brews in this great county. Mimi nataka niseme asante. Na tukae na amani. Juzi nimekuwa pale na watu ya Meru, Njuri Ncheke. Meru inawaka moto, viongozi wanapigana. Mimi napata aibu nikiwa kiongozi wenu katika Mlima Kenya. Pale Kiambu kulikuwa na shida, tumesuluhisha, kumenyamaza. Kwa hivyo Nyeri ikiwa ndio headquarter ya Central Kenya, hapa ndio regional commissioner anakaa, iongoze kwa amani na viongozi kuongea lugha moja na sauti moja, ndio maendeleo itembee. President William Ruto, my boss, has embarked on great economic transformation of this great republic. And the president cannot succeed alone. We need you to come and lend a hand. Through the program of affordable housing, the skills and competencies that you have been certified today will come in handy. We need architects, we need quantity surveyors, we need engineers, we need building technologists, we need artisans, electricians, plumbers, painters, carpenters, na pia watu ya mkono. We depend on you. Kwa hivyo, kwa wale wamefuzu leo, najua mumechoka kusoma na bidii na kuweka bidii, but the hard work has just begun. Karibuni kwa kiwanja. Na pale kwa kiwanja hakuna formula na hakuna kubembelezana. Bidii yako ndio itakuokoa. You must wake up early. The early bird catches the worm. You must be men and women of integrity so that when you are given a job, whoever has given you trust you 100%. I want to invite you, because you are young people, to start on the right footing by working hard and being men and women of integrity, by being trusted, by being responsible for whatever task that lies ahead of you. There are great opportunities in this country for you in the building industry.
In the horticultural industry, in the agricultural sector, in the transport sector, please occupy your rightful place in society.
Gachagua pointing that no one will stop him from taming the rising illicit brew consumption.
Here we have the handcraft, whereby we use the beadwork. We have the mat.
Yes.
We do by project. We have the tie and dye.
Yes.
So here we have designed a robot that will be used in industries for assembly. So, like for instance, we have a car industry. It wants to maybe
Either at home or in hospital.
Where we do value addition of milk that is produced by our cows in the farm.
The DP wants youths and especially graduates to focus with finding jobs locally and abroad through skilled labor approach.
The fourth graduation of the
Wanafunzi hawa wameweza.
Let us come up with a model that can ensure that those who graduated a couple of years ago from degrees that are not employable are accommodated within short courses so that their skills can become accommodated within the job market. As I wind up, Your Excellency, I would want also to pass our gratitude as a region to His Excellency the President and yourself for the effort that you have put to revive most of the cash crops that have, before you came into office, the prices were dwindling. Your Excellency, sir, I want you to thank the President on our behalf because we are very appreciative that the dollar that has been going skyrocketing now is under control.
I am a mother and I have children like you who are graduating, and we are proud of you. What I want to urge you, I want to urge you to follow your dreams. And I want to thank you because you have finished your education. When I was going through the magazine there, I've seen we have people who have done certificates. Tafadhali msome, mfanye diploma. Utoke diploma, upate degree. All dreams are valid. Are you going to do that? Members of Parliament and the leaders here, our governor, I have seen we have mechanical engineering, we have children who have done food production, na wengine wengi, electrical. Let us make sure hawa watoto wenye wamemaliza, we get attachment for them hata huko Tana Water, waanze kukuwa na experience ya kufanya kazi. Si mtafanya hivyo?
Please be our ambassadors, because when you go out there and you do a good job, then they are able to come back, and we are going to deal with this issue of unemployability because His Excellencies have committed themselves to do a directional job in ensuring that our young people have jobs. Please help us by working hard, graduating, and where you go, be our ambassadors. Ladies and gentlemen, the State Department for TVET, through CDACC and National Polytechnics, are exploring ways in which the courses shall be broken down into micro, partial, and full qualifications for training specific skills in accordance with the market demand.
This institution, Your Excellency, has opened the doors within the constituency to the first Jitume Lab, where 100 young people in cohorts every 3 months are being trained under the Ajira Digital. And we have open discussions with the principal that, in fact, if we got additional lecturers, Madam PS, we can start an evening class for between 4:30 and 8 p.m. so that the local young people, because the institution itself is having a very high demand for the Jitume Lab.
It would be useless for us to graduate 4,800 students here and then lose them all to alcohol and illicit drugs. And therefore, I must congratulate you, Your Excellency, for leading this war. It is risky for your politics, but you have said utapigana wewe mwenyewe. We really want to tell you, we support you 100%.
We are solely behind you that you can save a generation. We thank you because we can see the changes that we have seen all over, and we are now almost at 70, 80% success. Do not falter, keep going.